Msikilizaji, hujambo? Natumai ubuheri wa afya popote pale ulipo. Siku ya leo ningependa tuweze kuangalia vitenzi vya silabi moja. Vitenzi vya silabi moja ni nini? Hivi ni vitenzi ambavyo vimeundwa kwa silabi moja pekee. Ili kuleta maana kamili, vitenzi hivi huwa vinaambatanishwa na kiambishi kuu mwanzoni ili kuweza kuleta maana kamili. Isisahaulike ya kwamba vitenzi hivi vinaweza kunyambuliwa kama vitenzi vile vingine. Mfano wa vitenzi vya silabi moja ni pamoja na cha, fa, wa, toa, ja, la, nya, nywa, pa, poa na vinginevyo. Kwa mfano, hivi tuweze kuunda kitenzi kwa kutumia kiambishi kuu. Tuchukue cha. Ku ongeza cha tutapata kucha. Ku tukiongeza fa tutapata kufa. Ku tukiongeza wa tutapata kuwa. Ku tukiongeza toa tutapata kutwa. Ku tukiongeza nya tutapata kunya. Ku tukiongeza nywa tutapata kunywa. Aha, kuna ku tukiongeza pa tutapata kupa. Ku tukiongeza poa tutapata kupwa. Tuko na ku tukiongeza la tutapata kula na vinginevyo. Naam, hivyo tuweze kuangalia maana kamili ya vile vitenzi ambavyo tumeweza kuunda. Neno la kwanza ambalo tumeweza kuunda ni cha. Neno la kwanza ni cha, kucha. Neno la kwanza ni kucha. Kucha ni nini, msikilizaji? Kucha ni jua linapochomoza. Ni wakati ama kipindi ambapo jua linapochomoza. Kwa hivyo ni asubuhi, jua linapochomoza. Neno la pili ni kufa. Kufa kuna maana gani? Kufa maana yake ni kuacha kupumua. Kuacha kupumua, na pia unaweza sema kupoteza uhai. Neno la tatu ni kuja. Kuja ni fika mahali nilipo au elekea mahali nilipo. Neno la nne ni kula. Kula ni kutia chakula au kitu chakula kwenye mdomo. Kutia chakula mdomoni, kwa mfano mtoto anakula chakula. Kunya. Kunya ni kutoa mabaki ya chakula kutoka tumboni. Kwa mfano mtoto amekunya. Kunywa ni kuelekeza kinywaji kama vile maji au maziwa kwenye kinywa, kwenye mdomo. Kwa mfano mtoto amekunywa maziwa. Kupa ni kumpa mtu kitu au kumkabidhi mtu kitu. Kumkabidhi mtu kitu. Kwa mfano, amenipa pesa zangu. Hebu tuangalie kupwa. Kupwa ni kujaa kwa kitu kama vile maji yanapojaa baharini. Kuna maji yanapojaa kwenye tanki, maji yanaweza jaa pia kwenye mtungi. Mfano katika sentensi, kama unatumia kisima, tunasema kisima kimekupwa maji.
Na kama unatumia mtungi utasema mtungi umekupwa maji. Na kama unatumia tank utasema tanki limekupwa maji. Toa ni jua linapozama na magharibi kuingia. Giza kinaanza kuingia ama giza linaanza kuingia. Pia unaweza sema ya kwamba ni jua linapotua. Jua linapotua au jua linapozama, yote yamekubalika. Pia unaweza sema ya kwamba jua limetua, watu waende wakalale. Kuna kuwa. Kuwa ni neno ambalo pia huwa linatatiza watu wengine wengi sana pale ambapo wanashindwa kuliendeleza vizuri. Kuwa tunatumia kuwa hiyo, na kuwa ni kwa aina mbili. Kuna kuwa kwa hali na kuwa kwa mahali. Kuna kuwa kwa mahali. Kama ni kuwa kwa hali, utasema ya kwamba nimekuwa mgonjwa. Nimekuwa mgonjwa. Kama ni hali utasema ya kwamba nimekuwa hapa tangu asubuhi. Tusisahau ya kwamba kuwa ni kutokea kwa hali au kutokea kwa jambo au hali katika mahali fulani. Nimekuwa mgonjwa tangu jana, hiyo ni hali. Nimekuwa hapa kutoka asubuhi, hiyo nayo tunarejelea mahali. Nimekuwa hapa tangu asubuhi. Kwa hivyo msikilizaji, naomba uweze ukaweza kusubscribe ili tuweze kufikia watu wengi. Vile vile usisahau ya kwamba channel hii yetu ni ya kuweza kuelimishana na kuburudisha. Usisahau ya kwamba mtoto anaweza soma nasi kwa kupitia mtandao. Kuwa na siku njema.